Tunataka wamama wa Kilifi County watambulike katika taifa hili, na Aisha Jumwa haswa ana uwezo wa kutambulika hata kitaifa kwa vile vita alivyopigana kama mwanamke katika bara la Pwani na hasa Kilifi County. Kwa hivyo wamama wapewe nafasi katika meza za maamuzi ambalo ni taifa la Kenya. Ikiwa hatutapewa nafasi, tutatafuta nafasi kama wamama wa Kilifi County. Asanteni sana.
Naomba kitu kimoja.
Hai. Kina mama hai. Hai. Kwa majina ni Salama Nyevu Nelson. Tuko hapa kuzungumzia ama kumpongeza rais kwa uteuzi wake wa mawaziri. Rais anajua kwamba Kilifi County tulikuwa na waziri wetu Aisha Jumwa. Tulikuwa na waziri wetu Aisha Jumwa. Wengi wanaweza muangalia kwa picha zao wanazofikiria, lakini sisi kama wanawake wa Kilifi na Pwani kwa ujumla tulikuwa tunaona sura ya kwamba hata kama tuko chini lakini tunaweza kupanda juu, na tulikuwa tumemshukuru kwa ile nafasi ambayo amempatia. Lakini sasa tumestaajabishwa sana kuona kwamba mawaziri wanaenda kuisha na jina la Aisha Jumwa haliko. Tunakuomba Rais, kwa sababu unajua zile changamoto ambazo waziri Aisha Jumwa amepitia. Amefungwa, amesumbuliwa, amefanya kila kitu, lakini amekuwa mama wa msimamo toka mwanzo mpaka saa hizi. Tunajua bado namfikiria. Kuna sisi pia tunakuomba ile nafasi ambayo umempangia, ambayo bado unaibanabana na kutuumiza roho, Mheshimiwa Rais, tunakuomba ile nafasi umtaje Aisha Jumwa, kwa sababu tunamtegemea kama wamama wa Kilifi ama kama wamama wa Kenya kwa ujumla.
Mashallah. Asanteni. Haya.
Asante. Hapo sasa tuna sini moja moja.
Iletwe hapa. Wanasema atapanga kamera zake.
Eh.
Au afadhali eh.
Sema moja moja.
Mimi kwa majina naitwa Mufida Muhammad kutoka hapa Shimo la Tewa, na tuko hapa kwa masikitiko makubwa sana. Matarajio yetu leo ilikuwa rais akitangaza, tulikuwa tuna imani kubwa sana leo hata msahau Aisha Jumwa, kulingana na yale Aisha Jumwa amepitia kwenye siasa iliyopita kwa kumshikilia yeye mkono. Wengi wetu hapa walikuwa hawahesabu kama wanaweza kuwa kwa upande wa rais, lakini kwa sababu ya Aisha Jumwa basi tukajiunga na hichi chama kikweli kweli kwa hali na mali, tukijitolea kuwa sisi ni supporters wa rais. Lakini unfortunately leo tumevunjika moyo kabisa baada ya ile kusomwa, tukavunjika moyo kabisa tukiona Aisha Jumwa hakutajwa katika lile baraza lake la mawaziri. Waziri hakuwa waziri wa wanawake tu, bali alikuwa ni waziri wa vijana, waziri wa jinsia. Sanaa inamwangalia yeye hapa pia Kilifi County. Na kwa kulingana na yale yalikuwa mipangilio anakuja nayo, tulikuwa tumefikia mahali tunajua sasa Kilifi itabadilika. Yeye Aisha Jumwa kama kiongozi wa Kilifi County na kama mama Mijikenda ambaye tunajivunia sisi hapa Kilifi County tunamuita Mekatilili, na tukimuita Mekatilili tumempa jina kubwa sana, na tukiangalia mwenendo yake ni kama ya huyo Mekatilili ukweli. Sasa tumevunjika moyo tukiangalia Mekatilili wetu, Aisha wetu hayuko pale. Rais, tunakuomba. Mimi nikiongea naongea na hamaki leo, nasikia mwili unanitetemeka hapa kwa sababu ya hilo. Rais, tunakuomba na tunakunyenyekea katika zile nafasi zako zilizobakia, na kama hakuna pia twaomba uitengeneze nafasi moja ya waziri, basi umpe Aisha Jumwa. Bila hivyo sisi Kilifi County hatuna pa kushikilia. Kilifi County twajiita mayatima. Je, hii jenda iko wapi? Maanake tukiangalia pwani nzima waliopewa wanaume, na tunasema hii sheria katiba ya sasa tunaangalia jenda. Je, tuna jenda hapa?
Hakuna.
Tuna jenda hapa? Kina mama, tuna mama tunaangalia.
Hakuna. Hakuna.
Tulikuwa na mambo tunategemea ya hali ya juu kwa mama waziri.
Kabisa. Yes.
Tulikuwa ameshatuundia mpaka kikundi cha kina mama cha Kilifi County ambao tulikuwa tunajua hii ndo tegemeo letu hapa Pwani, ametuenua nalo.
Kiwori
Tulikuwa tumeanza Kilifi, tukitoka Kilifi tuende Mombasa, tukitoka Mombasa tuende Taita. Je, Kiwori itaendelea kina mama?
haitaendelea.
Matamanio yetu na roho zetu na imani zetu zilikuwa kwa Aisha, tukijua Kiwori itatufikisha mahali. Waziri, rais wetu tunakupenda, na tukitaka kukupenda zaidi ni utuangalilie huyu mama yetu, ama uongo? Kina mama tutampenda na tutamnyenyekea rais wetu kwa zaidi tukiona ametuangalilia mama yetu Aisha mahali.
Kweli.
Asanteni. Kina mama hai, kina mama hai. Aisha arudi asirudi? Aisha apewe uwaziri na nyoyo zetu.
Arudi.
No Aisha,
No UDA.
no peace in Kilifi County with me.
Yes. No Aisha, no peace. Eh?
Ha?
Hiyo slogan ya no Aisha. Yeah.
Karimu asemaje? Unridhika?
No Aisha.
Tena?
Zibeni, songeni karibu.
Ready? Kwa majina naitwa Moses Matano Mwero, Elias Don Moses. Mimi ndo county coordinator wa UDA Kilifi County. Mimi ndo nilihusika kukusanya signatures 2000 za Ruto zilizokuwa zinahitajika na IEBC ndani ya Kilifi County. Niko hapa kuongea mambo madogo tu. Kwanza kuhusu loyalty. Kitu ambacho tumekiona leo hatujai kukiona katika siasa ya Kenya. Tumeshangazwa sana haswa sisi watu wa UDA ndani ya Kilifi County kwa sababu zile shida ambazo Aisha amepitia ndani ya Kilifi County kwa sababu ya Ruto ni shida ambazo ingekuwa ni mtu yoyote mwenye roho nyepesi angeachana na Ruto mara moja. I was there wakati Aisha Jumwa anapewa ofa na Uhuru Kenyatta ya kupewa milioni 200 na chopa na kesi zake zote zifutiliwe mbali na kuhakikishiwa kwamba atapewa ugavana ndani ya Kilifi County unopposed. Lakini Aisha alikataa zile zote ofa zote, akateseka makotini na makesi, kuhangaishwa, wenzake wanafanya kampeni ya ugavana, yeye yuko kotini kila wiki. Na shukurani ambayo amepewa siku ya leo imetufanya mpaka sisi wana UDA tunashangazwa na huyu rais wetu ambaye tulikuwa tunampenda, kwamba kesho tutamsikiza vipi ama tutamwamini vipi anaporudi ground. Sisi wana UDA ametuweka wapi? Mimi niliitwa kwa mkutano Weston Hotel last year tarehe 18 Mei na Deputy President kutuambia masuala ya kuimarisha chama cha UDA kutawala miaka 100. Lakini hali iliyotokea siku ya leo kuona ODM imeingia ndani. Je, hii UDA inaenda kutawala miaka 100 kweli? Mimi sioni ikitawala hata miaka 5. There's no way watu wa ODM ikifika 2027 watauza UDA. Meaning mambo ni mawili, either UDA ikufe kabla 2027 ama kuja chama chingine. So hata sisi tunashindwa kuanzia sasa tutashika njia gani? Yes, Aisha Jumwa ni binadamu, ana hila zake, lakini hata rais pia, you have your own weaknesses. No one is perfect. Lakini hapa kuangalia hili swala la loyalty, sisi kama vijana ambao unatukuza siasa hii ambayo sisi tumejua we ni genius, mwalimu wa siasa, unatufundisha kitu gani? 2027 unataka sisi tukuamini vipi? Sisi tulijitolea huku tulipa. Mimi mwenyewe hujanipa kazi yote hata kufuta vumbi katika ofisi yako. Niko, lakini kwa sababu nimekupenda na ninakuamini, lakini sasa imani imepotea. 2027 ukija sisi tutakuamini vipi? Ukija 2027 uweke mkononi tumalizane. Ukiamua kubadilika kule mbele, kama ni shetani atakuwa amekuingia kama sahihi, tutakuwa tushamalizana. Hatuelewi tumlaumu shetani ama tukulaumu wewe ama tumlaumu Raila. Hatuelewi, na wewe ndio kiongozi wetu uko pale mbele. Mwelekeo sahihi hatuna picha, maana hata uchaguzi wa UDA ulikuwa ufanywe hatuoni, hakuna
No Aisha, no UDA.
tena. Kwa hivyo sisi tunakuomba Bwana Rais, tafadhali, kama ni shetani amekuingia, mapasta wako wa kutosha, mapasta wako wa kutosha wakuombee urudie ile imani yako ya mwanzo, maana sisi wengine ni mabishop kwenye twatoka na tulikupenda kwa sababu ya hiyo imani moja, lakini sasa hatuelewi umeingia njia gani.
No Aisha, no UDA. Kabisa.
Nikimalizia, namalizia na kusema kwamba haya yote yanafanyika kwa sababu unajitetea rais, tunaelewa, lakini kumtoa kafara huyu mama ambaye alisimama na Ametukosea wewe, sana.
Alisimama na wewe against all odds. Sisi umetutia wasiwasi kwamba loyalty is not applicable in politics. Loyalty labda huko makanisani ambao tuko peke yake ndio tuta apply loyalty, lakini sasa hivi hata ukija sisi hatutakuelewa. So tunaomba tafadhali, hiyo wizara ambayo imebakia, tafadhali, maana unakuja Kilifi hii wiki, twasikia kutoka kwa watu wa ODM kwamba waja Kilifi,
Hapo tutakwenda nani hapo kama hatuna Aisha?
Twendaje? Twendaje?
Twendaje kama hatuna Aisha?
Twendaje?
wataka tukupokee vipi?
Twendaje? Twendaje huko bila Aisha sisi?
So tunakuomba Bwana Rais, tafadhali fanya venye utafanya, hiyo nafasi moja apewe yule mama, maana asipopewa yeye sisi wengine tabidi tutafute kwa kwenda, maana sasa hao wa ODM watatukumbuka sisi wa UDA,
Hatueni tukienda. La.
Hawezi.
No Aisha.
No peace.
No UDA. No Aisha.
kwa sababu watu wa ODM kina Joho sawa ni mpwani mwenzetu, lakini Joho yuko ODM, tuelewe ana watu wake wa ODM wenye wamemsimamisha mpaka amefika pale. Sisi kitambo atufikie watu wa UDA itakuwa ifika 2027.
Leo.
So sisi tayari tuhesabu hatuna na tuhesabu sufuri. So sisi kuturidhisha ni yule ambao ulikuwa umemweka pale, bado miaka miwili tu rais. Kama wafuta watu, kama ni haki basi kweli kwa Mungu, si hata basi ungefuta kila mtu, hata wewe mwenyewe pia ukajiuzulu kama uende
Amrudishe Aisha.
No UDA.
nyumbani.
No UDA.
Kwa hivyo shukrani.
Ukiangalia takwimu ambayo ilipiga idadi ya watu waliopiga kura hii kura 2022 ni watu 65%. Asilimia 35 hawakupiga kura na hawakujihusisha na uchaguzi. Katika wale asilimia 65 waliopiga kura, tuseme asilimia 35 ambao ndio majority walimpigia Rais Ruto, asilimia 30 wakapigia upinzani. Kwa hivyo hizi ni juhudi za rais kushinda ama kuwin ile 30% ambayo ilimkataa. Lakini ukawa ukijua hata kwenye kuwin the 30% iliyomkataa kuna another 35% ambayo haikujishirikisha kwa sababu haina amani na miundo mbinu ya uchaguzi wa taifa. Kwa hivyo kuleta upinzani peke yake katika serikali haitoshi, kwa sababu kuna wale ambao ndio sasa tumeona wakichipuka ma Gen Z hawakupiga kura na hawakutaka kujihusisha. Kwa hivyo hizi ni katika bidii za kuhusisha hawa watu wote. Pili, rais ameleta hawa wenzetu wa upinzani. Pengine yeye amejifungua kwa upinzani, lakini Raila anaendelea kuwa yule yule, habadiliki. Hata ukiangalia upande wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuteua mwanamke hata mmoja. Amebeba wale mabwenyenye wenye kufadhili chama cha ODM katika majimbo yao, na sina hofu hata kuwataja. Nani ambaye hajui Western Wycliffe Oparanya ambaye ni chairman ndiye aliyebeba chama cha ODM. Hii pwani yetu leo hii mpaka vitu vingine tumekosa sababu tunajua mabwenyenye wa ODM ndio wenye kufund hizi kampeni hapa. Kwa hivyo the 30% anaong'ang'ana kuipata ndani ya upinzani imeshindwa na ile 35% ya Gen Z ambao wao ndio Wakenya halisi na ambao wanataka hoja yao ipate mshiko ndani ya serikali anayoiongoza. Makofi.
No Aisha.
Bro, niko Comstar. Niko Comstar Hotel.
Na maswali mengine?
Uiko wewe?
Aisha.
No peace.
No Aisha Jumwa.
Peace.
No Waziri Aisha Jumwa, no peace in Kilifi County. Yaani kama bila Aisha Jumwa hatuna chama hapa. Tutaunda chama ya Pwani, tusonge na chama ya Pwani. Asanteni.
Chama ya wanawake. Sana kwani waziri alikuwa ni wa kaunti?
Ni wetu lakini.
Kila mtu liliana wake.
Kila mtu aliye na wake.
Kila waambua sijui ni nini lakini ni lako.
Dude dude lakini ni lako.
Asante hilo. Lakini ni lako.
Ni lako.
Langu. Hata kama wanaona hafai lakini sisi hatufai. Yuatufaa.
Atasema mmoja.
Sisi tutasimama. Wewe.
Haya, wanaume watasimama.
Hapa mbele tutasimama.
Tutawapisha. Acha tuondoke, tutasimama nyuma yenu.
Watakuwa kidogo.
Njoni, njoni, njoni. Tutasimama nyuma yao bado. Sisi ni wanawake. Angalia na
Haya, wewe wanaume.
Maliza.
Zamleti.
Tukaeni sasa kwa viti wanaume.
Mimi nikiungana na mwenye chama hapa. Mwenye chama tafadhali, heshima yako.
Bwana harusi.
Mpatie yule kaka moja pale.
Jamani,
Songa hapo mbele.
Songa hapa bwana harusi, mimi ninakushikia.
Songa hapo, mimi nitakaa hapa.
bwana harusi
Pastor, njoo aliyeko hapa.
tulikuwa tuna harusi kubwa ya UDA. Alafu itakuwa
Watafanya. Asanteni sana kwa kikao hiki. Kwa majina mimi ni Franklin Zaondoro, ni mchanganuzi wa siasa na masuala ya uongozi hapa Pwani na Kilifi kwa jumla. Mimi ghadhabu yangu ni kuona kwamba rais ameanza kuabandon ile sera ambayo ameipigania na kumsimamisha yeye na kushinda urais. Sera hii ni ya Hustler. Rais wetu William Ruto alimsimamisha Aisha Jumwa katika forum zote, majukwaa yote ya Kenya Kwanza, akimwambatanisha kwamba yeye ndio the original hustler kulingana na pale mahali alipotoka. Leo hii amemsubstitute Aisha na mabwenyenye ambao tunawajua. Sasa Mheshimiwa Rais, is it right for us today to say you have abandoned the cause that you are elected for? Kama wakazi wa hii nchi tunakutambua kama mlala hoi mwenzetu, tunakujua kama muuza mayai, na leo hii umeamua kuacha mtoto wa mcheza ngoma wa kutoka Kilifi, shangazi wa taifa Aisha Jumwa Katana. Nafikiria ni wakati bidii ambayo Aisha ameiweka katika kujenga sera ya Hustler katika hii taifa iheshimiwe. Ni wakati ambapo Aisha asiwe amepeana historia yake kwa halaiki ya Wakenya kujiazirisha, lakini historia yake ya maisha imlipe. Huyu ndiyo mama ambaye amekuwa single mother kwa muda mrefu kushinda wamama wote. Huyu ndiyo mama ambaye amepoteza jamii yake kutokana na uchochole, na sote twajua. Huyu ndiye mama ambaye amepigana against all odds kuhakikisha kwamba mwanamke wa Kenya amekubalika. Mheshimiwa Rais, pengine wajua ama hujui, Aisha Jumwa alipopeana historia yake ndio wamama wa Kenya walirelate na ajenda ya Hustler. Leo hii umenyang'anya kielelezo cha ajenda yako ya taifa katika baraza la mawaziri. Your Excellency, with all due respect, it is time for you to wake up and rise to the occasion na kuhakikishia mpwani kwamba anayo nafasi katika administration yako ya kuendesha taifa hili. Na ndio maana naungana mkono na wenzangu hapa na kuwekwa their voices kwamba if Aisha Jumwa will not be in the next cabinet, then we are not going to have peace in this region. Asanteni sana.
No peace. No Aisha. No Aisha. No peace. No UDA.
Naam.
Aisha no peace.
So tunatumia gani? No peace ama
Oh, watu wote.
No
no UDA?
Any no peace.
Aisha no.
Pastor, njoo hapa.
No UDA. No UDA ndo tamu.
No UDA ndo nzuri.
Ah.
No UDA.
Hiyo no UDA chama
Yeah.
Sema no peace.
Kwa sababu nyinyi hata mkama mnataka
Hawa Gen Z.
Hawa Gen Zs, eh?
kudemonstrate. Gen Z exactly.
No, no Aisha.
No Aisha no UDA.
No Aisha, no UDA.
Hata kama hujala uhakikishe unaleta sauti.
No UDA kabisa.
Haya. Haya.
Wewe ndio unatuongoza.
Ah, kabisa. No Aisha.
No UDA.
No Aisha.
No UDA.
No Aisha.
No UDA.
In Kilifi County, no Aisha, no UDA. Na hiyo tumeamua, ndio huo ndio uamuzi wetu sisi kama viongozi wa Kilifi County. Hata mimi ni aspirant wa hapa Shimo la Tewa na UDA, lakini no Aisha, na tumeamua na tumefunga hiyo chapter.
No UDA.
Hata sijui Friday tutakwenda nani huko.
No UDA.
No UDA chairman. Bwana harusi, hali yako?
Hali yangu mbaya, wewe uonaje?
Tangu upate mwenzangu